Mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika channel yetu ya Omokenya TV, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu Ndindi Nyoro ameamua kunguruma baada ya kung'olewa kwa mara ya pili na uongozi uliopo mamlakani wa Kenya Kwanza. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Ametangaza wazi kama ni mbaya mbaya baada ya kufukuzwa kwa mara ya pili. Naomba tusome gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba UDA kicks out Ndindi Nyoro from powerful budget and appropriations committee. Gazeti hilo likaendelea kuchapisha na kusema ya kwamba months after demoting Kiharu Member of Parliament Ndindi Nyoro from the chairperson of the Budget and Appropriations Committee, the United Democratic Alliance UDA has kicked him out of the powerful parliamentary committee. Nyoro was transferred to the Diaspora Affairs and Migrant Workers Committee as part of a series of changes announced by the National Assembly Speaker Moses Wetangula on a Tuesday. Sasa ni kuwekea wazi vile mambo yalivyo. Ndindi Nyoro alichaguliwa kupitia chama cha UDA. Baada ya Rigathi Gachagua, mchakato ulipoanzishwa wa kumng'oa mamlakani, Ndindi Nyoro alisonga nyuma, jambo ambalo liliweza kusababisha akaondolewa kwa mara ya kwanza kutoka wadhifa ambao alikuwa anashikilia kuwa mwenyekiti katika kamati ya bunge ya bajeti. Akaondolewa, akahamishwa kwa kamati nyingine ambayo inaitwa Diaspora Affairs and Migrant Workers Committee, yaani kamati ya masuala ya diaspora na wafanyikazi wahamiaji, ambapo sasa amekuwa akishikilia kwa muda baada ya kung'olewa kutoka wadhifa ule wa bajeti. Sasa siku ya Jumanne pia ameng'olewa kutoka kamati hiyo ya kamati ya masuala ya diaspora tena na kufukuzwa. Nataka tuchanganue kwa undani, kwa sababu yeye ameamua atasema yale ambayo anayoyajua kama mbunge, kama mwanasheria katika bunge la kitaifa. Kwa nini Ndindi Nyoro anaandamwa? Number one, he has been attacking the current government. Najua chama ambacho kinaongoza ni UDA. Wakati tofauti zilianza hapa na pale kuhusiana na ufadhili wa elimu ya bure bilashi katika shule za msingi na shule za upili, Nyoro yeye sasa ametangaza kwamba hatakubali. Amesema ya kwamba they are not going to allow people to play around free education system in the Republic of Kenya. Tumusikize.
It is appalling to see people in the same government giving different conflicting statements around the same subject. Even if you wanted to lie to Kenyans, you would have called for a meeting to harmonize the lie so that when you come out, give Kenyans the proper picture. We are not going to allow anyone to play around with free basic education.
Sasa Ndindi Nyoro ameanzisha mashambulizi na kusema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, hawatakubali kwa sababu kufikia sasa elimu ya bure imekaa kwa miaka 22.5 tangu aliyekuwa rais mstaafu marehemu Mwai Kibaki back 2002. Sasa naye ameng'oa nanga kwa kutoa mashambulizi na amesema hawezi kutulia. Namba 2, kwa hivyo ndio maana UDA imemng'oa kutoka kamati ile ya masuala ya diaspora, kwa sababu wamemwangalia huyu anaendelea kuvamia serikali. Ndio maana sasa hayuko katika kamati yoyote katika bunge La kitaifa. Pia Ndindi Nyoro naye amesema ya kwamba hizo hela mnatumia kufanya renovation katika maofisi mbalimbali, kutembea hapa na pale, kusema ni empowerment, mwachane na hizo hela ziende katika sekta ya elimu. Tusikize.
Please reorganize your budget, remove money from those areas, many, including endless renovations, including confidential funds. Remove the money for political management like the one we are seeing people spending every weekend. Direct that money to capitation of support of our education. It is the government that shapes policy. It is the government that does allocations. Practically speaking, I have been there, I know. The buck stops with the executive.
Hayo ndiyo yanachangia Ndindi Nyoro kung'olewa kutoka nyadhifa mbalimbali. Ndio maana ameng'olewa kwa mara ya pili kwa sababu anaivamia serikali. Number 2, it is alleged that Ndindi Nyoro supports Rigathi Gachagua. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa anaondolewa mamlakani, Ndindi Nyoro hakuonekana. Wakati sahihi zilikuwa zinakusanywa, hakuwa pale. Wakati kura zilikuwa zinapigwa katika bunge la kitaifa, hakuwa pale. Na wale ambao wanaendelea kumvamia Rigathi Gachagua, hajaonekana mahali popote akitamka vibaya kuhusiana na Rigathi Gachagua. Sasa hawa wameangalia, huyu huenda anashirikiana moja kwa moja kisiasa na adui yetu yule ambaye tulimung'oa mamlakani. Sasa hatutakubali aweze kukaa na sisi. Sasa you never know, kwa sababu sasa hivi tuko na tume ya uchaguzi humu nchini ambayo inaongozwa na Erastus Ethekon. Huenda sasa hata UDA iamue kumpunish, waseme ya kwamba huyu ameenda kinyume na maadili ya chama cha UDA kwa sababu anaigonga serikali, ang'olewe, awe recalled. But kile ambacho najua, hata akiondolewa kwa chama, tuseme tuwe na uchaguzi mdogo, kuna uwezekano 99% mbunge huyu kurudishwa kwa sababu yale maendeleo amefanya katika eneo bunge wakilishi la Kiharu. Mmeshuhudia katika mitandao, shule mbalimbali zimejengwa vizuri, mabati hapa na pale, shughuli hapa, kutoa ufadhili wa pasali, kusupport wanafunzi. Maendeleo ndiyo yanamfanya mwanasiasa yeyote kuchaguliwa, wala sio chama cha kisiasa. Ingawa kuna sehemu zingine ambapo unapoona kinara tuseme ama kiongozi wa chama akikutangaza huyu tosha, unapigiwa kura. Pasipofuatilia huyu mtu, ukweli anaweza leta maendeleo, ukweli anaweza badilisha maisha na mazingira ya watu. What do you think? Je, kung'olewa kwa Ndindi Nyoro kutoka wadhifa ambao amekuwa akishikilia katika kamati ya masuala ya diaspora kutamwadhiri kivyovyote kisiasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. I'm requesting you, if you have not subscribed to our YouTube channel, consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, you'll be subscribed. Remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our supreme being, all of heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.